Dai, hichi kibarabara cha kwenu mashimo kibao.
Ah, usijali.
Lakini naona ushafika salama, au sio?
Ah, mimi.
Sawa. Alafu hichi kitaa chenu na kimaindi. Ndio kwa Junda huku.
Itabidi uhamie huku basi.
Ah, mwanzo mimi ninavyoona yani kulingana na muonekano toto si kibao huku.
Ah, umalize nakwambia.
Oya da. Changamka mwanangu, mida sio ino sister.
Sawa sawa.
Oya. Oya sister. Oya dada.
Naam.
Hebu nipe pesa zangu bwana.
Sawa,
Time sio hiyo bana. Mida ya rashi ino tena. Kwa kuwekana ikana tena mambo gani sasa? Tusizenguane dada, please, tusizenguane. Nakuomba tafadhali. Hebu tulia, tulia. Tulia, acha ujinga. Unajua mimi sipendi kupotezewa muda wangu. Nakuomba usinipotezee muda wangu. Hapa niko kazi hapa. Na hapa ndo panapolipa bill zangu zote. Sijui kama unanielewa. Ah, basi toa pesa yangu fasta fasta.
sawa, acha nakutafutia kaka.
Usifikiri hata ujipendekeza pendekeza sijui na kijibodibodi chako hicho kwa mimi nitakupenda hapa. Mimi niko hapa nazingatia maokoto mama, umenielewa? Yaani tumpige vijistori kidogo waona hati basi tayari nakupenda. Wajipendekeza pendekeza vijiteti vyako hivi. Tunazingatia maokoto na muda mama. Tulia, tulia acha ujinga. Oe.
Kaka, kuna nini? Mbona nasikia mzozo tena?
Siusikiza mjinga huyu. Watoto wengine mwa sipendi tabia kama hizi kabisa ndugu yangu. Tusizenguane katika kazi, katika biashara sipendi. Na wewe mwenyewe kwanza unatokaje?
Kuna nini?
Sikiliza bro, sidhani kama haya yanakuhusu. Usistadumi nambeba katika shughuli zangu mwenyewe kama kawaida. Lakini nashangaa nafika hapa hataki kunipa pesa yangu na mtu wa safari huko pesa shilingi 50 hataki kunilipa.
So namdai shilingi 50.
Wewe si umesikia tena? Oya, nipe pesa yangu tafadhali.
Sikia, sikia bro, sikia. Shika pesa hiyo.
Wewe unamlipia kama nani kwani?
Nimeamua tu kumsaidia.
Alafu sister, sikiza nikwambie. Usicheze na ofisi za watu kabisa. Umenielewa? Next time sio cheka.
Kaka, si nimekupa pesa na si imeisha, shida iko wapi?
Imeisha mwanangu.
Kwanza kabisa natanguliza samahani endapo hiki nitakachokizungumza kitakuudhi. Kikweli, kutokana na muonekano wangu na maisha yangu jinsi ambavyo ninavyoishi, yawezekawa unanidharau, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ila kikweli dadangu, nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana, ijapokuwa muda tu mimi na wewe ndo hauendani, lakini dadangu, kikweli mimi nimetokea kukupenda sana kutoka katika moyo wangu.
Hey! Dunia itaisha vituko. Wewe huyo, mimi umenipenda.
Ndio
Kwa hiyo
ninachokiomba kutoka kwako ama ninachokitaka kutoka kwako, nataka uwe mpenzi wangu.
hebu songea nyuma kiasi.
Baadaye uje ukuwe mke halali kabisa katika maisha yangu.
Hebu ngoja, ngoja. Mimi mpenzi wako wewe, kwa hali hiyo ulionayo, hebu kwanza, hebu just take a look at me, eh?
Ndio.
Hebu niangalie vizuri, eh?
Umeniona eh? Alafu jiulize, mimi naweza kuwa mpenzi wako wewe?
Sawa. Yote unazungumza hivyo kwa sababu, lakini kumbuka siku zote hisia.
Hebu sikiliza we kaka, pamoja na hisia zako, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Ushasikia? Katafute mtu wa hadhi yako, sawa? Huziwezi level hizi, waachie wenyewe. Upo?
Hapana, unanikosea. Kumbuka niko na hisia za dhati sana kutoka katika moyo wangu.
Alafu sikiza, sina muda kupoteza, nina mambo muhimu sana ya kufanya, sawa?
Nakuomba tafadhali.